Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx, I hope mko poa, mko vizuri sana. Nashukuru sana mnavyozidi kunisupport na kunifuatilia na kujua ni kitu gani kila siku nikitoa video au content yoyote production mnakuwa mnanipenda. So nashukuru sana, na kama kuna kitu chochote unataka kujua acha comment yako hapo. Bila shaka umefuatilia video hii baada ya kuona nimeweka customer thumbnail na maneno yakisema kwamba hivi ndio vitu muhimu unavyotakiwa kuwa navyo au kuvifahamu kama unataka kuwa professional photographer au videographer. Yes, ndio hicho ninachokuja kukielezea siku ya leo. In case haunijui, naitwa Director T-ROMMyx, niko hapo kufundisha masuala ya production na vitu vingine vya msingi. Jifunze production kupitia mimi, jifunze kama unataka kujifunza kuedit video kupitia simu, kushoot video kupitia simu na vitu vya msingi sana ambavyo unataka kujifunza kuhusu kupiga picha, kushoot video. Hii account au hii channel ipo kwa ajili yako. Cha msingi subscribe, kuna vitu vingi sana I hope sijavitoa. Yaani katika vitu ambavyo nimefanikiwa kufundisha mpaka sasa hivi ni kama 5% hivi. Kwa hiyo kuna 95% ambayo wewe haujaijua na haujafahamu. Yes, tuanzie hapa. Kama nilivyowaambia, leo nataka niwafundishie vitu vya msingi kama unataka kuwa professional kwenye masuala ya production. Tukianzia hapa. Mimi nina smartwatch. Hii hapa smartwatch. Smartwatch yangu hii ni ya kampuni ya Apple. Umeona eh? Yenyewe hii inaitwa Apple Ultra. Umeona eh? Lakini hii ni ile version ya kwanza OG, Apple Ultra OG, au tuseme Apple Ultra 1 hii hapa. Na sasa hivi wametoa Apple Ultra 2. Hii saa yangu ina takribani kama mwaka hivi, mwaka na nusu hii saa ambayo tangia imetoka nimenunua. Na usishangae kwa nini nazungumzia saa kwenye masuala ya production. Nadhani iko hivi. Mimi nilikuwa na tabia moja. Kwa mfano kama juzi au nizungumzie tu hapo nielewe. Nilikuwa na tabia moja. Nilikuwa na tabia nikienda location, nafika location naanza kushoot video, kupiga picha. Ni kitu cha kawaida. Unaweza kupata deal la mtu kwa kumpeleka hata ukapiga picha. Unaweza kupata deal la mtu anataka uende ukamrecord video. Unapomrecord video sometimes, kwa mfano kama issue ya picha, kupiga picha location ile, outdoor wherever au indoor kwenye studio yako, simu inaweza ikawa inaita. Hauhitaji kuchukua simu tena kuweka masikioni kama hivi kusema hello kwamba yeye niko napiga picha huko, unachukua kamera yako unapiga picha. No, hauhitaji kufanya hicho kitu tena. Kwa mtu unaotumia AirPod, yes ni sawa. Ukiwa na AirPod unaweza ukavaa masikioni kwamba yes, oh, mambo vipi, na ndio maana muhimu sana. Kwa hiyo hivi ni vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo. So mimi leo nikasema before ya kuinvest kwenye Air, kuna watu hawapendi kuvaa AirPod. Hiyo iko wazi. Mtu anavaa AirPod tu kwa sababu kaona mtu fulani anavaa AirPod. Lakini kuna watu wanapenda kuvaa saa. Si umeelewa? Sasa kwa nini nimekuambia masuala ya smartwatch? Mimi niko na saa mbili hizi hapa. Saa yangu ya kwanza ni hii hapa Apple Ultra 1, na hii hapa ni saa yangu ya pili ambayo nimenunua bei mbaya sana. Ninavyokuambia, hii saa sasa hivi imekufa na hii saa sasa hivi imekufa. Kwa nini imekufa? Nilipata nani ya kwenda kununua saa smartwatch ya Oraimo. Niliona inauzwa bei nzuri sana, 55,000. Nikasema yes, hii saa acha niinunue nije na mimi niitumie kwa sababu ni very cheap na nini, niwe na option ya kubadilisha saa, kwa sababu hii mfano wake inafanana kama na Apple Series A, Series 7, Series 8, Series 7, Series 6 inafanana nayo. Kwa hiyo nikasema acha niinunue ya Oraimo. Sasa wakati nanunua, kuna rafiki yangu tukawa tunabishana. Nikamwambia bana, hizi saa zangu mimi zote haziingii maji. Akaniambia uongo. Hiyo saa hapo ambayo haingii maji labda hiyo Oraimo. Nikasema hiyo Oraimo inakuwaje tena inakuwa haingii maji? Why? Si umeelewa? Inakuwaje? Haingii maji? Na naambia hizi zote haziingii maji. Ananiambia no. Hapo inaweza kuwa haingii maji labda Oraimo na hiyo hapo Apple Watch. Bana, nikachukua hizi saa zote mbili. Nikazitest. Hii hapa. Nikachukua hii saa hii hapa Apple Ultra ya kwangu na hizi saa mbili zote mimi nikamezitest. Huwezi amini. Baada ya kutia kwenye maji hii imekufa maji na hii imekufa. Saa ambayo imebaki ikiwa hai hii hapa. Hii hapa. Nikasema haiwezekani. Jamaa wangu akawa ananicheka kwa sababu yeye alijua hizi mbili ndo haziingii maji. Mimi nikajua hii ni saa ni ya mechanic, ni automatic, hii ni mechanic, wenyewe inaitwa mechanical watch. Haitumii betri ndani. Lakini imekufa kwa kuingia kwenye maji. So tukajua hizi series, so haingii maji saa wenyewe wanavyosema. Lakini hata hivyo sitoshi, warranty yake imeisha, kwa hiyo sina kwenda kulamia, labda mpelekee fundi. Kwa hiyo hii saa imekufa na imebaki hii saa hii hapa. Nikasema what? Kwa nini? Kwa hiyo ina maana hizi saa nyingi zinazokuja Bongo tunaambiwa hizi ni waterproof, lakini sio waterproof, ni fake. Na Na of course wao wameweka pale hautaki kutest. Nikasema anyways sawa. Hivyo kwa hiyo nikawa nimeishia hapo. Kwa hiyo saa ambayo nimebaki nayo hii. Sasa nitakwambia kwa nini utumie hii saa ya Oraimo leo. Nimekupa kwanza example moja. Hii saa mimi nimeogea nayo. Hii saa nimefulia nayo. Baada ya kuona hii saa noma, nimeogea nayo, nimefulia nayo. Nimeitia kwenye maji. Leo asubuhi ndo nimeitoa, bado iko hivi hivi tu. Haijazima na hapa kila kitu kinafanya kazi vizuri. So shout out to Oraimo kwa kutengeneza saa ya bei rahisi na haingii maji. Unajua kigezo kimojawapo cha kutumia saa, saa haitakiwi, sawa simu inaingia maji it's okay. Lakini unatumia saa, kwa nini saa inaingia maji? Saa mzee haitakiwi kuingia maji. Huo ni ukweli. Saa haitakiwi kuingia maji. Sasa nitakupa kukwambia faida ambazo nimezipata kutumia hii smartwatch ya Oraimo. Cha kwanza, unaona hii saa yangu kwenye kutoa mikanda. Umeona? Ni easy. Kwa hiyo easy ni rahisi ambayo imekufa ni rahisi sana. Lakini sasa huu urahisi wake unapelekea sometimes hauwezi kutoa. Sometimes unaweza kukuta amechomoka tu yenyewe bahati mbaya. Ni tofauti ya Oraimo. Oraimo ni easy sana. Kuna hii rock hapa. Unaweza ukaitoa. Easy tu. Ukarimove mikanda ikakaa iko vizuri. Sasa kitu ambacho nakwambia nimekipenda sana kwenye hii smartphone ya hii smartwatch ya Oraimo, ina kitu kimoja ambacho ni amazing sana ambacho I hope wewe utataka kukifahamu na utakijua, kitakusaidia sana. Imenisaidiaje mimi wakati napiga photoshoot, napiga picha? Wakati napiga picha, simu ikiita inaitia huku na nikipokea inaongea nayo hapa hapa kwenye simu, ndo napigia naongea nayo. Umeona hapa notification imeingia ya Instagram, zinaingia hapa. Message ikifika inaanzia hapa hapa na unaanza kusoma hapa, hauwezi kujibu. Call ikipigwa hapa, kwa mimi naweza nikatoka hapa nikasema ngoja nimpigie mtu hapa. Ikipigwa call hapa inaingia huku na unaongea naye hapa. Kwa hiyo imenisaidia kwa sababu wakati nafanya photoshoot simu yangu nilikuwa nimeitia kwenye begi kwa sababu naogopa nisije nikaibiwa. Unajua unapofanya kazi mteja anaweza kawa ni mtu safi, lakini je, yule anakuja na wateja naye ni mtu safi? Hicho ni kitu ambacho utakuwa ukifikirie. Kwa hiyo wakati nafanya photoshoot nikawa zangu na piga picha, simu nimeitia kwenye begi, nimeacha huko mbali ndani. Simu zinaingia hapa, calls zinaongea hapa, message zinaongea hapa, kwa najua nani kanitafuta, fulani nimekubaliana naye tuongee, kila kitu kinakuwa kinaendelea vizuri na ninajua kabisa kwamba kinachoendelea ni hivyo. Kwa hiyo kwenye masuala ya smartphone, kwenye masuala ya kusema unapofanya photoshoot, piga picha, unapokuwa unafanya shughuli zako, hauhitaji tena kutumia AirPod kuweka masikioni. Najua kuna watu wapendi AirPod. Chukua tu smartwatch ya Oraimo, yani bei rahisi shilingi 55,000. Nimeinunua juzi tu hapa na inafanya kazi vizuri sana, nina enjoy kutumia nayo. Kwanza inafanya customer, unaona hii customer ya kuweza kuitengeneza, kuweka picha hapa kwenye screen, sio? Umeelewa? Kwa hiyo hii smartwatch ni nzuri sana, encode kwa bei, yani ni kwa bei yake. Hakuna saa utaweza kununua kwa shilingi 55,000 ukaikuta ni waterproof, hakuna. Sio, umeelewa? Labda saa zile za kitoto ambazo zina blink, lakini sio smartwatch ambayo inafanya hivi ambavyo ina hizi features za huku huwezi kupata. Sio, na ile unaongea, unapiga call, unafanya kila kitu unachokitaka wewe. Notifications zinaingia, una everything, sio masuala ya kupima moyo, kupima speed, kupima hesi, kila kitu kinafanya. Na application yake ya kuitumia ambayo inaitwa Oraimo Health ni nzuri sana kwenye ku run saa yako uone vizuri kwenye kila kitu, na inakwambia maisha yake sasa hivi ina asilimia ngapi, na yenyewe inatumia Bluetooth, yani ina kila kitu ambacho unachotaka kukifahamu wewe kwenye hii saa, inafanya kitu kizuri. Sijui unanielewa? Yes. Kwa hiyo kwenye upande wa smartwatch ni hapo. Sasa nimekwambia hichi ni kitu kimoja muhimu sana ambacho unatakiwa ukifahamu kama unataka kuwa photographer bora. Okay, tuanzie kitu, tuende kwenye kitu kingine. Nimekuwa nikiongea sana, watu wanapenda kununua kamera. Kuna mtu mmoja amenipigia simu jana akaniambiaje, brother, nataka kujifunza kwako. Nataka nije unifunze masuala ya production. Hii nimeachana nao, so for this time I'm switch for Oraimo. Kwa ngoja nibadilishe saa hapa ni via Oraimo, mambo yaendelee kuwa mazuri sana. Sasa kuna jamaa amenipigia simu jana akawa ananiambiaje, Director T-Rom, yes. Akaniambia anataka kujifunza nimfundishe kuwa photographer. Nikamwambia sawa. Alafu alichoniambia akaniambia sawa, ngoja niende nikanunue kamera, baada ya hapo ndo nitakuja unifundishe, nitanunua kamera. Nikamwambia hapana. Hili ni kosa ambalo mnalifanya watu wengi sana. Yaani wewe unasubiria ununue kamera, unaona message imeingia. Yaani wewe unasubiria ununue kamera, ukishanunua kamera ndo uanze kufanya production.
Hili ni kosa moja kubwa sana. Unasubiri ununue kamera ndio uanze masuala ya kushoot video na kuedit video? Hapana, hili ni kosa kubwa sana. Hautakiwi kununua hivyo vitu. We kama unahitaji kujifunza, anza leo hii. Hauna kamera, hauna kompyuta, tafuta mtu ambaye uko karibu naye, ambaye unahisi anaweza kukufundisha, mwambie akufundishe. Kama huwezi, njoo kwangu. Kama unatazama video, nitakufundisha kwa bei rahisi. Iko hivi, nakupa mkasa mmoja ambao ulimkuta rafiki yangu mimi, mshikaji wangu mimi hapa, ambao umemkuta. Tumekuwa marafiki sasa hivi ni mshikaji wangu, lakini before tulikuwa tufahamiani. Ni wakishua yeye alinicheki, akanipigia, akaniambia mambo vipi, safi kama kawaida, kama nataka kujifunza masuala ya production. Okay, unataka kujifunza nini? Akasema nataka kujifunza kupiga picha, kushoot video, kuedit video, kuedit picha, vitu vyote hivyo. Ina maana nataka kuwa full kit production. Akaniambia sawa, naenda kununua kamera. Nikamwambia unaenda kununua kamera gani? Akaniambia mimi naenda kununua kamera tu, ngoja ninunue kwanza kamera, alafu baada ya hapo nikishanunua kamera nitakuja kwako, utaenda kunifundisha. Maana nitakuja na shoot video na kuedit video kwa wakati mmoja. Nikamwambia usinunue kamera, mimi niache. Wewe nikanunue. Akaenda zake location, akaenda zake madukani, akanunua 5D Mark 4. 5D Mark 4, one of the best camera. Okay. Nikaanza kumfundisha. So tukaanza kujifunza kupiga picha, nikatoka naye location kwa sababu kama nataka kupiga picha, kama nataka kushoot video ni vitu ambavyo tunaanza hii. Basi tukatoka naye location tukaanza kujifunza kupiga picha. Tulijifunza ndani ya wiki mbili. Kujifunza kupiga picha wiki ya kwanza na kushoot video wiki ya kwanza. Kwa hiyo tumejifunza kupiga picha, nimemfundisha kupiga picha, nimemfundisha kushoot video. Baada ya hapo tukamaliza wiki ya pili, sasa tukaanza kujifunza kuedit video na kuedit picha. Kwa sababu ni lazima tukarekodi kile, kwa sababu wewe siwezi kuanza kufundisha kuedit before ya wewe kujua piga huko una edit kitu gani? Una edit kitu ambacho kijui ambacho kinatengenezwaje location. Twende location nikwambie namna ya kuanza kufanya kazi. Kazi inaanziwa hivi. Kuna kanuni nne kama unataka kuwa kwenye photographer bora au videographer bora. Cha kwanza ni write, shoot, edit, repeat. Yani andika unachoenda kukifanya, kisha nenda ka shoot, alafu nenda ka edit, alafu kirudie kile mara mbili ulichokifanya. Ukipitia hizo sheria nne utafanikiwa sana. So tumemaliza kujifunza kushoot na kupiga picha, tukaanza kuedit. Tumemaliza masomo yote, tumekuwa tuko poa. Jamaa akaanza kulaumu, da mwanangu najuta kwa nini nimenunua 5D Mark 4. Nikamwambia yes, umekosea kwa sababu wewe hautaki kununua hiyo kamera 5D Mark 4. Alafu kanunua bei mbaya, kanunua milioni 6 ile kamera, milioni 6, kanunua hela nyingi sana. Nikamwambia hautakiwi kununua, kutakiwa kununua hii kamera kwa sababu wewe unachofanya wewe ni hybrid, yani wewe unaitwa hybrid shooter, yani kazi anayoifanya mtu ana shoot video na kupiga picha at the same time, tunawaita hybrid shooter. Ina maana wewe unafanya kila kitu. Kwa hiyo ina maana kama wewe ni hybrid shooter, nimekufundisha umekuwa hybrid shooter, hautakiwi, unatakiwa uwe na upate hybrid camera. Hybrid camera ni kamera ambayo inakupa video 100%, picha 100%. Sio, umenielewa? Je, ni kamera gani? Kwa hiyo akabidi auze ile kamera yake. Imagine kainunua milioni 6 akaiuza milioni 4,200,000. Kwa hiyo kapata loss ya milioni 1,800,000. Umeona changamoto ilipotokea hiyo? Akabidi aongezee hela. Sasa nikawa nimempa kamera ambazo zinazotakiwa kutokana na kazi yake. Kwa hiyo nikamwekea R5C pale. Kingine cha amezingua na akanunua na lenzi sijui 70-200, sijui kanunua na lenzi 24-500. Hizi lenzi za wapiga picha, sio mtu wa video, mtu wa video na lenzi zako. Kwa hiyo nikawa nimemwekea pale kamera ambazo anatakiwa kumiliki. Nikawa nimemwekea Canon R5C, nikamwekea Lumix S12X, S52X, S52X na nadhani hivyo. Sony A7 III ni nzuri, ila nikamwambia chague Sony A7 IV. Kwa hiyo yeye akaenda kwa Lumix kwa sababu Lumix lenzi zake is very cheap, alafu reasonable, unaweza kupigia picha kutumia kwenye memory card, pia unaweza kuchomeka SSD. Kwa hiyo Lumix hybrid inaweza ikawa cinema, afu pia inaweza ikawa kamera kupigia picha. Kwa hiyo akachagua Lumix mpaka sasa hivi iko vizuri. Kwa hiyo amekula hasara ya milioni 1,800,000. Lumix yenyewe kuipata kanunua kwa milioni 9 na lenzi zake zote. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo imemkuta. Kwa hiyo ndugu zanguni, watu mnataka kujifunza masuala ya kupiga picha na kushoot video, kuweni makini sana, acheni kununua vitu ambavyo hujui tena kuvitumia. Usinunue kitu kusema kwamba mimi nitaenda kufundishwa na mtu fulani, nitakapoenda kufundishwa baada ya hapo ndo nitaanza yani wewe tayari unataka kwenda kanunue kamera alafu hujui kutumia kamera. Usifanye hicho kitu, ni bora ununue kompyuta. Ukikosa, ukishindwa kujifunza utaangalia movie. Muhimu kabisa, nunua kompyuta, lakini usinunue kamera kama hauna mtu wa kufundisha masuala ya kamera, wala usinunue kifaa chochote cha picha kama haujui kupiga picha. Unaweza kwa hicho kifaa, kwa mfano mimi hapa leo Unaona mimi ni photographer, ni videographer, ni filmmaker. Vifaa ambavyo ni mimi na rafiki yangu anaitwa Tini, ni mpiga picha mzuri sana. Lakini yeye ana speed light, mimi speed light sina. Tena kuniletea, kuna rafiki yangu mmoja kwenye birthday yangu, rafiki yangu wa Marekani, kwenye birthday yangu aliniletea zawadi ya speed light. Nimeiweka ndani bado mpya kabisa. Mimi situmii speed light. Mimi nikienda kwenye picha natumia softbox au sometimes natumia light, sometimes natumia labda artificial light, pengine natumia sunlight, mwanga wa kawaida. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi situmii speed light yetu inawaka, hapana. Nitumie softbox. Kwa hiyo kuna kifaa unaweza kukiona cha kupigia picha, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mwenzako kutokana na yeye anavyotumia. Kwa hiyo usimuone T-ROMMYX ana kifaa hichi na wewe ukakitaka hichi ukajua kitakusaidia. Ndio maana naambia njooni mjifunze kwangu, nitawafundisha. Alafu vile vile mtu anataka kujifunza masuala ya videographer, kuna kifaa chingine ni muhimu kwa mfano unataka kujifunza videographer, alafu unataka kununua boom mic ya kazi gani? Unaona mimi boom mic ninayo, lakini kama nataka kuwa photographer vitu hivi ni muhimu. Unajua sasa hivi hivi vidude vya wireless hichi, mimi hichi nimenunua 2021, hichi ni 2021 kipindi cha COVID-19. Hii mimi ninayo mpaka leo hichi kidude. Sio, umeelewa? Hivi ni vizuri sana, vinasaidia. So mtu wa videographer unahitaji kuwa na boom mic. Kwa mfano wewe ni mtu ambaye unaenda tu na rekodi zako content, unafika zako sehemu unamrekodi mtu, unamvalisha tu, una haja sijui kuweka makorokoro gani. Unavalisha tu hivi vidude, sababu hivi vidude sometimes vingine vinakujaga na waya. Unaona kama hichi kina waya. Hapa nachotumia kuongea kina waya. Unahitaji kuwa na boom mic sijui uliweke hivi, au labda unaenda kushoot sehemu ya makelele mengi, hauhitaji kuwa na boom mic, useme mic mkubwa. Kwa nini huo mic mkubwa wote? Sio, umeelewa? Unahitaji kuwa na kifaa kidogodogo tu ambacho kitakurekodia sauti vizuri. Unaona kama hichi. Unaona hii mic ndogo tu unaifunga juu ya kamera. Hauhitaji kuwa na mic mkubwa, unarekodi kitu gani? Haya, unataka kuwa labda usinione mimi nina hichi kitaa labda hichi. Na wewe ukataka hichi hichi. Pengine wewe unachotaka kujifunza na vitu vyako hivyo. Kwa hiyo mtu wa movie, mtu anayeshoot movie hahitaji kuwa na hii taa hata siku moja. Sijui unanielewa, itamsaidia nini kama anaitumia hii taa labda anashoot hivi usiku, labda anaweka huku akabadilisha, maana taa inawaka rangi zote, hii ni RGB. Kwa hiyo kaweka labda huku chini upate mwanga wa blue au kijani. Basi kwa mtu wa budget ndogo hauhitaji kuwa navyo. Mtu wa movie unanunua mic hii ya nini? Sinaona kama mimi unanunua mic ya nini? Hii mic kwangu inaweza kwa mtu wa kushuti kwenye kadamnasi ya watu kwenye ukumbi, hii mic ni nzuri. Lakini kama una shoot movie, hii mic haikufai kwa sababu hii mic unafunga juu ya kamera. Na shoot movie wewe inahitaji boom mic. Na mtu wa movie hii pia nayo haikufai. Ya kazi gani? Kwamba utarekodi. So kama unahitaji kuwa mtu wa movie, una vifaa vyako vya kushutia movie. Kama unataka kushuti music video, hii pia haikufai. Wala hii pia labda hii kidogo inaweza kukufaa. Sometimes unataka kurekodi sehemu kuna makelele mengi, unashoot music video, ukafunga hii juu ya kamera ili sauti ya kwenye speaker ya msanii akiwa anaimba iingie kwa uzuri, ili usipate shida kwenye kusync mpaka ongeze sauti kubwa. Kwa hiyo inaweza ikakufaa, lakini nao sio muhimu. Kwa hiyo kama wewe ni videographer unapenda kushoot music video, kuna vifaa vinaweza vikakufaa, kuna vifaa vinaweza visikufae. Kwa hiyo cha msingi sana, kama unataka kujua vifaa gani vinakufaa kwa ajili ya kazi yako, jiunge kwenye group langu la WhatsApp ambao kuingia ni shilingi 30,000. Ukishaingia kwenye shilingi 30,000 mule, na kila mwezi unakuwa unalipia shilingi 10,000. Kwa hiyo ukishaingia, baada ya mwezi ukiisha unalipa 30,000. Ndugu zanguni, production ni nzuri na ina hela, na sasa hivi production tunaanza kujifunza masuala ya AI. Hii saa yenyewe pia ina AI. So full review ya saa itakuja soon na utaona namna gani ninavyotumia AI kwenda kuweka vipengele vingine vizuri. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Alafu kama umependa hii content, kwa nini hausubscribe? Kwa sababu kusubscribe ni bure, unabonyeza tu hicho kibata, ni kulike ni bure, kucomment ni bure. Kama hauja like, haujapenda, acha comment tu chini, sema sijapenda, au toa maneno yako kwa nini hujapenda. Kama basi subscribe. Kama video ya leo hautaipenda, video inayokuja itakufurahisha. Kwa hiyo ndugu zanguni, hicho ni kitu cha msingi sana. Kaa karibu na mimi na vitu vingi sana vya kukupatia kuhusu masuala ya production. Chao, nakupenda sana. Najua umeshangaa leo kofia iko mbele. Kwa hiyo hivyo sometimes tunakuwa na mood tofauti.